Kifo cha mwanamuziki wa Zabron Singers, kiongozi wa Zabron Singer Michael, kimezua gumzo kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Wanamuziki wengi wa nyimbo za Injili kutoka hapa nchini Tanzania wameandika maneno mengi kuhusiana na kifo chake. Hapa nakwenda kukusomea kile ambacho ameandika Rose Muhando katika ukurasa wake wa Instagram. Mimi nanukuu kile ambacho mwanamuziki huyu wa Injili nguli, malkia wa nyimbo za Injili Rose Muhando ambacho amekizungumza, na pia nitakwenda kunukuu kile ambacho amekizungumza Christina Shusho katika ukurasa wake wa Instagram. Tukianza na Rose Muhando. Hapa Rose Muhando ameandika kwamba Shalom shalom, nimepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha mwanafamilia wa Zabron Singers. Poleni sana, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Hayo ndiyo maneno ambayo ameandika Rose Muhando katika ukurasa wake wa Instagram kutokana na kifo cha mwanamuziki nguli wa Zabron Singers Michael. Lakini pia mwanamuziki wa nyimbo za Injili Christina Shusho ameandika ujumbe huu, mimi nanukuu: nimepokea kwa masikitiko makubwa habari za kuondokewa na mpendwa wetu Michael wa Zabron Singers. Hakika ni pigo kubwa, sio tu kwa familia bali kwa taifa kwa ujumla. Poleni sana Zabron Singers, Jafet Zabron Official. Mwisho kunukuu. Hayo ni maneno ya kwake Christina Shusho ambayo anasema ya kwamba hili ni pigo kubwa kweli kweli kwa taifa, sio tu kwa Zabron Singers peke yake, bali ni kwa taifa zima, kwa sababu ni miongoni mwa mtu mashuhuri ambaye amehudumu kwa miaka kadhaa kusambaza neno la Mungu. Mwamba Michael Zabron. Mtazamaji wa Bongo Super Media, msiba huu wewe umekugusa kiasi gani? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.